Laana Allahu alyahuda wan nasara, amewalani Allah mayahudi na manasara. Sababu ya kulaaniwa, ittakhadhu qubura anbiyaihim, wameyafanya makaburi ya mitume wao masajidi, ni sehemu ya kuswali, wameyafanya ndio misikiti. Kwa tendo hili basi Allah amewapa laana. Sasa na sisi sijui vipi, tuna misikiti tele tu ambayo makaburi ndani ya misikiti yamo katika miji yetu hii. Wa inda Ahmad, na pia kutokana na Imamu Ahmad vile vile, wa Muslim na Muslim wamepokea nao hadithi nyingine, an Abi Marthad al-Ghanawi, kutoka kwa baba Arthad al-Ghanawi, Abu Marthad al-Ghanawi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, la tusallu ila alquburi, musiswali kuyaelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala musiyakalie, msikae kwenye kaburi. Kwa hiyo imekatazwa kuswali kulielekea pia na kukaa juu ya kaburi. La kushangaza, ukienda pale makaburini, mazikoni, watu wanakaa na wamepewa sababu za kukaa. Ingekuwa hazikufanyika zile sababu, pengine wasingekaa. Ile habari ya kujengea makaburi yamejengewa, kwa hiyo watu wanapokwenda mazikoni, mtu anaona kusimama pengine anachoka, basi kaekewa vikuta, makaburi yamenyanyuliwa, anakaa. Haitakiwi kukaa kaburini, kulikalia kaburi. Wa indahuma, na kwa upande wa maimamu hao hao wawili wamepokea aidha vile vile hadithi an Jundabi, kutoka bwana Jundubi bin Abdillahi al-Bajali, toto Abdallah al-Bajali, qala, amesema samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume rehma na amani juu yake, kabla an yamuta bi khamsin, kabla Mtume hajafa kwa tano. Tano hii sijui siku tano, sawa eh? Nimemsikia Mtume akisema kabla hajafa kwa muda kama wa siku 5, haya maneno aliyasema. Yani kusikia maneno haya basi imepita kama siku 5 akawa ni mwenye kuondoka duniani. Yakul, akisema hivi, inna man kana qablakum, hakika wale waliopita kabla yenu, kanu, walikuwa, yattakhidhuna kubura anbiyaihim, wakiyafanya makaburi ya manabii zao, wasalihihim, na waja wema wao, masajidi, wanafanya ni sehemu ya kuswalia, ndio misikiti. Mtume alikuwa anahadharisha hili kabla kufa kwa siku 5, kwa sababu anahadharisha na asijefanyiwa hayo. Ala, akasema zindukeni na mtambue nyinyi Waislamu, fala tattakhidhu alqubura masajid, musiyafanye makaburi kuwa ndiyo masajid, ndiyo misikiti, sehemu ya kuswalia. Inni, kwani mimi, anhakum an dhalika, na kukatazeni jambo hilo. Fa inni anhakum an dhalika, hakika mimi na kukatazeni kufanya hivyo. Lakini hadithi nyingine pia, wana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, anna Ummu Salama, hakika mama Salama, dhakarat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alitaja kumtajia Mtume rehma na amani juu yake, kanisatan, alimtajia kanisa. Wamekaa Mtume na mkewe mama Ummu Salama wanazungumza, huyu mama akaleta zungumzo yake, akaja akalitaja kanisa fulani ambalo kanisa hili raatha, aliwahi kuliona biardhi lhabasha, katika ardhi ya Uhabeshi huko Ethiopia huko. Katika matembezi yake huyu mama aliwahi kwenda akaliona kanisa, akawa anamsimulia Mtume, da, kule nilikwenda nikaliona kanisa liko hivi liko hivi, anamhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuqalu laha, laitwa kanisa hilo Maria, linaitwa Maria hilo kanisa. Basi fadhakarat lahu, akataja mama huyo kumtajia Mtume ma kile ambacho raathu, alichokiona, fiha, ndani ya kanisa hilo, minasuwari, kutokana na mapicha mbalimbali yaliyoko mle, masanamu, kwamba pale lile kanisa lina sura hii, lina picha hii, lina picha hii. Kataja ile sura ilizomo. Fakala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema rehma na amani juu yake, ulaika, hao watu wa kanisa hilo, Qaumun, ni watu ambao idha mata fihimul abdu salihu, anapokufa kwao mja mwema, au rajulun salihu, au kijana mwema, tabia zao banau ala qabrihi masjida, wanajenga kwenye kaburi lake msikiti. Wasawaru fihi, na wanachora au wanachonga kwenye msikiti huo, tilka suri au tilka suwari, wanachora hilo picha kama hilo la huyo mtu. Mtume akamaliza kusema ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wabaya mbele ya Allah. Ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao ni viumbe wabaya mbele ya Allah. Wapi hao? Ambao anapokufa mtu wao mwema wanajenga msikiti juu ya kaburi lake na wakachora picha inayofanana mtu huyo. Hao Mtume anasema ni watu wabaya mbele ya Allah. Narejea tena, na sisi kuna misikiti imejengwa kwenye makaburi. Hapa petu misikiti mengi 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 sana ina makaburi, mengine mie nawe hatujui na tunasali. Siwe sipendi nitaje misikiti ya watu, lakini ipo mengi huko mjini huko, ndo hakusemeki huko. Mtu aonekanwa sharifu, kafa, mtu mwema, basi unajengwa kaburi lake, linajengwa kwenye kaburi panajengwa msikiti, au kama hapakujengwa msikiti, ilo kaburi lenyewe ndio lenda huyo mtu mwenyewe endazikwa humo msikitini. Halafu watu wakapita wakatukuza tukuza pale kwa sababu kuna mja fulani kalala. Mtume anasema hao ni viumbe wabaya kwa Allah. Hata kama duniani wenyewe wajitetea, wakajiona, wakajitia sura, wakajipamba, waonekane wazuri sana, Mtume anayejua kusema zaidi anasema hao ni wabaya mbele ya Allah. Hasa akitokea mwingine akapingana na Mtume akasema a, wale si watu wabaya, hamjafahamu tu, itakuwa Mtume ndo hakufahamu, sio mie. Maana mimi nanukuu maneno ya Mtume. Mtume ndo kasema hao ni watu wabaya mbele ya Allah. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, na si hadithi dhaifu jamani. Kwa mujibu wa Ahli Sunna wal Jamaa tunakubaliana ya kwamba katika sahihi Bukhari na Muslim hakuna hadithi dhaifu. Kwa maana hii itakuwa si dhaifu kabisa, kwamba labda mtu atajitetea manake hadithi lakini si sahihi. Hapana. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imam Bukhari wa Muslim na Muslim wa Nasai na Imamu Nasai. Haya, kwa hiyo anhu, na kutoka kwa huyo mtume, itakuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani juu yake, annahu qala, kwamba mtume pia alisema laana Allahu, amewalani Allah zairatul quburi, wenye kuzuru makaburi, wanawake. Zairatu, wanawake wenye kuzuru alquburi, makaburi. Walmutakhidhina alaiha, na wale wanayoyafanya makaburi hayo, almasajidi, wakayafanya ndiyo misikiti, wasarji, na wakawasha na taa kwenye misikiti hiyo, kwenye makaburi hayo, hao wamelaaniwa. Laana Allahu, amewalani Allah zairatul quburi. Hichi kipande hichi ni mansukhu jamani, eh? Zamani walikatazwa wanawake kuzuru makaburi, sasa hivi si haramu mwanamke kuzuru kaburi, sawa eh? Akishajiepusha tu na zile mambo ya fitna, amejisitiri vizuri na hatakwenda kule kufanya mambo yaliyokuwa ya hayatakiwi ya kuomboleza na mengineyo, basi yafaa. Kuna hadithi ilikuja, inni kuntum nahaitukum an ziyarati quburi fazuruha, sawa eh? Kule mwanzo walikatazwa kwa sababu ilikuwa ndio kwanza wametoka kwenye ujahili, na kulikuwa kuna kina mama walikuwa wanakodiwa kwa ajili ya kuendesha misiba. Yaani mtu ana msiba wake anahisi hautachangamka, maana msiba ili uchangamke kwa mujibu wa watu wanavyoona kijahil kwamba kuwe na vilio. Sasa mtu ana msiba anahisi msiba wangu haukuchangamka, haujulikani, basi wanakwenda kukodiwa tu kina mama maalum hao. We hata kama huna chozi litakutoka chozi, jinsi wanavolia na kuomboleza. Sasa walikuwa wana tabia kama hizo. Sasa walipoingia kwenye Uislamu ikawa lazima kwanza wakatazwe wao kuzuru makaburi, ili wasije wakaenda kufanya yale mambo ambayo wanayafanya na ndiyo kwanza wametoka juzi juzi, hawajasahau, wanaweza wakaingia kuyafanya yale. Ndio maana wakakatazwa. Lakini baadaye Mtume sallama akaja akafuta katazo hili, akasema kuntum nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikuwa nikikukatazeni kuzuru makaburi, sasa fazuruha, sasa yazuruni. Kwa nini akasema fa innaha tudhakiru al-akhirah? Kwa sababu kutakukumbusheni nini? Akhira. Sasa hapa hadithi imeletwa makanu shahidi ni hichi kipande cha pili, kwamba laana Allahu zairatul kuburi, Allah amewalani wanawake wenye kuzuru makaburi, walmutakhidhina alaiha, na wale wenye kutengeneza na kufanya juu ya makaburi hayo masajid, wakafanya ndio misikiti wakatengeneza hapo, wasarji, na wakawasha na taa yao. Utakuta kaburi la shekhe linawashiwa na taa shekhe, hao wamelaaniwa. Lakini wahamala kathiru min alulamai, wamelibeba wengi katika wanawavuoni annahyu, ilikatazo hili wamelichukua wakalibeba ala alkaraha, juu ya umakuruhu, wakasema si kwamba ni haramu bali ni makuruhu. Wengi wamebeba hivyo. Sawaan kanati, wakasema ni sawa tu ikiwa almakbaratu amama almusalli, yawe yako mbele ya mwenye kuswali inakuwa ni makuruhu, am khafahu, au iwe yako pembezoni mwake, iwe liko mbele ya mwenye kuswali au liko pembeni mwake, mote ni sawa tu, ni makuruhu, si lazima kulielekea hata likiwa ubavuni. Wa inda dhahiria, lakini kwa upande wa madhehebu ya kidhahiria ya Daudi nani dhahiria, wanasema wao annahyu, katazo hili mahmulun ala tahrimi, wao wamelichukua moja kwa moja katazo hili si makuruhu, bali ni katazo la uharamu. Tuko pamoja? Kwa sababu kisheria, kiusuli nasema katazo linabeba mambo mawili, kama ambavyo amri itabeba mambo mawili. Msingi mkuu ni mambo mawili, yaweza yakaja mengine, lakini msingi ni mambo mawili. Aidha, katazo likiwa jazim yufidu tahrimi, katazo likiwa limekuja moja kwa moja, hakukuja sarifu ya kusarifu katazo lile, basi wanasema alnahyu yaktadhi tahrimi, katazo litahukumia uharamu wa kile kikatazwacho. Lakini itakuwa haram ikiwa hakukuja sarif, katazo limekuja jazim moja kwa moja, hakukuja kitu cha kusarifu, basi katazo hilo litaonyesha uharamu wa kile kilichokatazwa. Lakini ikiwa katazo hilo sio jazim, yani kumekuja kitu cha kusarifu katazo lile, basi linatoka kwenye uharamu, inakuwa linakwenda kwenye umakuruhu. Sasa maulamaa wengi katazo hili wao wamelipeleka kwenye umakuruhu, sijui karina yao wamechukua wapi. Tuko pamoja eh? Lakini Daudu Dhahiri yeye anasema ye kabeba katazo hili moja kwa moja kwamba kwenye uharamu, kwa sababu yeye kwa upande wake ina maana hajaona kwamba kuna sarif iliyokuja kusarifu katazo hilo mpaka litolewe kwenye uharamu lipelekwe kwenye nini? Umakuruhu. Na kawaida jambo lolote lile likija, kwanza linatakiwa likae kwenye nini? Asili yake. Haliwezi toka kutolewa kwenye asili yake likapelekwa kwenye habari nyingine, ila litolewe kwa dalili. Kwa ina maana asili ya katazo ni kuwa haramu. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka kwenye uharamu ila kupatikane karina ambayo itaitoa katazo hilo kwenye uharamu. Hapo tutalichukua, tutabeba, tutasema kuwa ni nini? Ni makuruhu. Hakukuja karina hiyo, sarifa haikupatikana, katazo litabakia kwenye asili yake kuwa ni haramu. Tuko pamoja eh? Kama vile ambavyo neno kawaida linaweza kuwa hakika au likawa majazi, lakini haliwezi neno likapelekwa kwenye majazi, lazima kuwe na karina na kuwe na alaka, ndiyo tutalipeleka kwenye nini? Majazi. Hakukupatikana alaka, hakuna karina, basi litabakia kwenye asili yake kuwa lina maana yake ya asili ya hakika. Kwa hiyo kwa upande wa dhahiria wao wanasema katazo hili si la makuruhu, ni la haramu.
Ala tahrimi. Wa anna salata fil maqbara, na wakasema wao kwa kuwa ni haram, kwa hiyo swala itakayoswaliwa kwenye makaburi batila, swala hiyo ina maana haitosihi, itakuwa batili. Tupo eh? Kwa wale waliona makuruhu, maana yake swala ikiswaliwa swala itafanyaje? Itasihi, wanaona wao, ila itakuwa umefanya jambo ambalo la kuchukiza. Lakini kwa upande wa Daudu Dhahiri ni haram kuswali, na mtu akiswali kwenye makaburi swala hiyo inakuwa batili. Kuna namba hapo tuitizameni, tushaiona. Anasema shekhe, hadha huwa dhahiru, huu msimamo aliyokwenda nao Daudu Dhahiri ndiyo msimamo ambao uko wazi. Jamani, wakati mwingine tunaposoma vitabu tuna tabia moja, tukiona msimamo huu umekwenda na maulamaa wengi, tunaita jamhuri, basi tuna tabia kuona kwamba itakuwa hiyo ndio haki. Tupo eh? Na ule msimamo wa pili ambao si wa jamhuri tunaona kwamba utakuwa si nini, ni batili. Sivyo ilivyo. Kuna wakati ni kweli kwamba jamhur inakuwa na nguvu zaidi, lakini kuna wakati jamhur wanazidiwa nguvu, maana yake kwa kutegemea zile hoja wanazozitoa, saa nyingine ile iliyokuwa jamhuru wanakuwa na hoja sahihi kuliko ile jamhur. Inatokea katika baadhi ya masala. Kwa hiyo usibebe moja kwa moja kwamba ukiambiwa jamhuri wako huku tena mimi niko jamhuri tu. Kuna wakati jamhuri wanakaa upande na upande ule ambao sio jamhuri ukawa ndio wenye hoja madhubuti. Kwa hiyo anasema shekhe hapa, yeye anasapoti upande huu wa dhahiri wa Daudi Dhahiria. Anasema hadha huwa dhahir, hili la kwamba sala ni haramu na sala batili ya kuswaliwa pale, anasema ndiyo msimamo ambao dhahiri uko wazi, alladhi, msimamo ambao la yambaghi aludula anhu, haitakikani kwenda kinyume nao, bihalin, kwa hali yoyote haitakiwi ende kinyume na msimamo huo kwamba ni batili, haitakiwi kuswali pale. Kwa nini? Fal ahadithu sahiha, kwa sababu hadithi sahihi wasariha, na zilikuwa wazi kabisa, zimekuja kuweka wazi fi tahrimi salati, kuonyesha uharamu wa kuswali inda alqabri, mbele ya kaburi, sawaan akana alqabru wahidan, ni sawa ikiwa pana kaburi moja am akthar, au zaidi ya moja. Hadithi zimekuja kuonyesha hivyo, sahihi zimekuja kuonyesha hivyo. Tuko pamoja? Tunarudi juu. Hiyo ni kwa upande wa Daudi Dhahiria, eh? Lakini wa inda alhanabila, kwa upande wa Hambalia kadhalika vile vile wanasema idha kanat tahtawi ala thalathati quburin, nao wanaunga mkono kauli ya Daudu Dhahiri, wanasema vile vile idha kanat, ikiwa tahtawi msikiti huo au pahala hapo panakusanya ala thalathati kuburi, lakini wao wanaona kwamba yaanzie makaburi matatu, kwa moja mawili hawajaona kuwa ni nini, ni haramu. Iwe panakusanyika makaburi matatu fa akthar, na kwenda mbele zaidi, itakuwa ni haram na sala itakuwa batili. Amma ma fiha qabrun, ama kwa pale pahala ambapo kuna kaburi moja au kabarani au kaburi mbili, hapo kwa upande wa Hanabila wanasema fasalatu fiha sahiha, sala hapo itakuwa sahihi ma'al karaha, lakini itakuwa ni sahihi pamoja na umakuruhu utakuwa upo, lakini itakuwa sahihi na makuruhu idha stakbala alqabra, pale ikiwa mtu atalielekea kaburi, itakuwa ni nini? Ni makuruhu. Sala itakubalika na itakuwa lakini ni nini? Ni makuruhu ikiwa kaburi kalielekea. Hambalia, eh? Wa illa, kama hajalielekea kaburi, je, fala karaha. Kwa upande wa Hambalia wanasema itakuwa umakuruhu haupo.